Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Wewe ambaye mara nyingi umekuwa ukifuatilia peji hii na ukijifunza. Siku ya leo nimekuja kwako kwa ajili ya kuongelea juu ya ishara iliyoonekana kule Dodoma, kwa sababu watoto wa Mungu wengi wamekuwa wakinikumbusha kwamba baba, ulituambia kwamba utaelezea jambo fulani, tunaona kimya. Nilisema kweli nitaelezea kesho yake, lakini nilikuwa niko kwenye safari, bado nilikuwa sijapata muda wa kutulia. Nitakwenda kulielezea ile jambo maana yake na namna ilivyokuwa. Tumeona katika picha ile, tumeona kuna upinde pale, kuna kawingu kadogo kwa chini pale, jua limewekwa katikati. Sijui niseme kwa namna gani, lakini sitachukua muda mwingi wa kusoma hayo maandiko, lakini soma kitabu cha Ezekieli kuanzia sura ya kwanza. Sura ya kwanza kuanzia mstari kama wa 4 wa 5. Utapata kwa, lakini nitakuelezea tu kichopo pale. Kichopo pale nini kilikuwa kinachoonyesha pale? Kile kitu kilichotokea pale ni kuonyesha kiti cha hukumu, kiti cha enzi, kiti cha enzi au kiti cha hukumu, kiti cha kutoa sauti juu ya hukumu fulani. Soma kitabu cha Ezekieli ndio utanielewa vizuri sana. Sura ile ya kwanza. Kisoma vizuri, tulia, utaona zile vyote vilivyo pale utaviona. Vilivyo pale kwenye nanio, kwenye ile ishara utaviona. Kuna upinde pale, duara, utaona vyote viko ambavyo vimeelezewa. Kile kinawakilisha ni kwanza ni kiti cha hukumu, ndio unaona jua liko katikati limezungukwa na upinde. Maana yake ni kiti cha hukumu, na pale katikati kunawakilisha ni Mungu mwenyewe. Simaanishi kwamba jua ni Mungu, ila nakuambia ishara ile maana yake ni nini, kwamba inawakilisha nini. Maana yake ni kiti cha enzi kimeshuka kwa ajili ya kutoa onyo, lakini hilo onyo ni kwa watu ambao wana mioyo migumu sana. Lakini pale ni kwamba Mungu anatoa onyo, ni lugha au ishara inayoelezea onyo juu ya nchi na watu waliomo ndani yake. Niseme tu hivyo, juu ya nchi na watu waliomo ndani yake. Na mara nyingi huwa naelezea, hata nielezea ile kupatwa kwa mwezi nilielezea, nikazungumzia namna mambo ilivyo au tafsiri yake. Nikasema mara nyingi sana mahali ambapo huwa imeonekana kwa uzuri kabisa ndio mahali ambapo hapo lugha hiyo inasema. Mahali ambapo imeonekana kwa uzuri kabisa ile jambo. Bwana, kuna kitu fulani kimeonekana, lakini kuna mahali ndio kinaonekana vizuri, manake sehemu hiyo ndio lugha hiyo inasema kwa uzuri kabisa juu ya eneo hilo. Lakini usisema kwa watu ambao wana shingo ngumu, yani watu ambao shingo zao zimekuwa ni ngumu kugeuka kwenye mambo fulani, haziwezi kutoka kwenye mstari fulani ambao zimejizoelea au zimekuwa katika hiyo. Manake ni onyo la mwisho, lakini juu ya watu wenye shingo ngumu, manake ile ni lugha inayoongea kwa mara ya mwisho. Lakini zingatia kwa watu ambao wenye ngumu, yani kwamba Mungu huwa kanuni yake hawezi kuhukumu kabla hajasema. Kwa hiyo ile ni lugha kwamba Mungu kuna kitu anasema juu ya uovu fulani, juu ya hatia fulani, lakini watu wanaosema nao ni wenye shingo ngumu, ni wale watu ambao wanaweza, yani niseme kwa maneno, wanafanya mambo fulani lakini hawajali chochote, hawajali chochote, yani hawajali chochote. Utasema nini, utawaambia nini, hawajali chochote. Huwa sasa ndio ishara ile inatoa maana kwamba kiti cha hukumu kimeshashuka na kinatoa sauti kwamba kuna kugeuka kuwepo. Nimesema utasoma Ezekiel sura ile ya kwanza, utasoma pale. Manake pale ni kiti cha enzi kabisa. Ndio maana unakuta kuna upinde, kuna jua limewaka sana katikati, maana imezungukwa. Imezungukwa. Wakati mwingine inakuwa kama moto, unaona kama moto pale. Kuna picha nyingine unakuta inaonyesha, kuna picha nyingine inaonyesha inawaka, picha nyingine inaonyesha kabisa kama jekundu, kama moto, yani sio jekundu sana, lakini unaona kabisa kama moto fulani. Ni kuonyesha ni kwenye kiti cha enzi, kama vile inasema Mungu wetu ni moto ulao. Hiyo ndio maana ya ishara iliyotokea pale, ni onyo, onyo tena la mwisho kwa watu ambao wana shingo ngumu, watu ambao wana shingo ngumu. Lakini nimesema mahali ilipoonekana kwa uzuri kabisa ndipo lugha hiyo inasema kwa watu wakaao hapo.
Kwa watu washikao hapo. Manake inawezekana chimbuko la uovu liko maeneo hayo, chimbuko la uovu fulani unaofanyika juu ya taifa, juu ya falme, iko kwenye eneo hilo. Chimbuko la uovu au maovu yanapo, mfano labda yanapojadiliwa na kuachiliwa, ni hapo, ni hapo. Kwa hiyo machukizo hapo, au kisima cha uovu ni hapo. Kwa Mungu anatoa onyo, ndiyo maana ya lile jambo. Na mara nyingi sana nikutajie kwamba wakati gani huwa mara nyingi mambo kama hayo huwa yanathibitika. Huwa toka lilipoonekana majira yoyote au wakati wote baada ya Mungu kusema, huwa kuna wakati, kuna vipindi anaviachia. Inawezekana ni vipindi vitatu au vipindi vinne au vipindi visaba, kwa sababu vipindi vitatu huwakilisha ukombozi, vipindi vinne huwakilisha watu kutolewa tena katika mateso, maana yake ni ukombozi wa hali fulani. Vipindi tena saba huwakilisha watu kunemeka, yani kushindaniwa. Tunasema hivi, Biblia inasema watakuja kwa njia moja, Bwana atawatawanya kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abariki. Kwa maana ile jambo ndio ile imetoa andiko Ezekiel kuanzia soma. Wewe soma kwa utulivu, tulia, mwenye sikio na asikie na aelewe. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Amen.